Sister, samahani kiasi kidogo. Samahani. Mambo.
Poa, vipi?
Ugerwa ni mama uganganyi uhumikirini.
Poa. Naitwa Steve. Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Kadzo.
Oh, Kadzo. Jina lako tayari linaashiria uzuri wako.
Kama venye umeniona.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea kijiji cha Sangirani.
Oh, Sangirani.
Mm.
Basi pia mimi mwenyewe nilikuwa naelekea huko.
Oh.
So ningeonelea vizuri tukiongozana.
Sawa, haina shida.
Oh, sawa. Ah, basi twende.
Mbona nakimbia?
Amenishtua kiukweli. Sasa sijui anakimbiza nini. Unajua vijana wa huku kidogo hizo vya nini? Inaweza kuwa na wazimu.
Oh.
Sijui wewe achana naye. Lakini amenishtua.
Pia mimi amenishtua sana.
Achana naye mzee.
Kunani?
Shore hiyo.
Ani kukosa. Kunani kuno? Chikuda kwendeka jeri kuno. Makali alumwe nyoka. Ah, mawia.
Ah, kaka. Mimi naona safari yangu inaishia hapa.
Oh.
Mimi naelekea hivi, sijui ulikuwa unaishia wapi. Kama ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, unamjua Kasena?
Kasena namjua.
Sasa Kasena mimi ni dadake. Yaani in short, mimi dadake Kasena.
Oh, basi ni vizuri. Kasena mimi namfahamu. Na licha ya kumfahamu, ni rafiki yangu pia.
Oh.
Sema mimi naishi pale kwa Kasiwa.
Oh.
Pale kwa Kasiwa ndio nyumbani.
Oh.
Kwa hivyo basi nilikuwa naelekea nyumbani. Lakini kama wewe unaishi kwa Kasena, Kasena ni kakako, basi tutazidi kuonana.
Mm. Sawa.
Na pia jingine nipongeze sana kwa kuwa tumekutana mara ya kwanza, na pia nimefurahi sana nimekujua.
Pia nimefurahi sana.
Na basi vizuri kama unafahamu. At least na mimi nitakuwa na rafiki.
Mm.
Sawa. Basi mimi nikuage.
Sawa.
Ah, poa.
Msichana yule anakutana na nani? Basi ni Kadzo yule. Dadake Kasena.
Kadzo. Sawa.
Poa, bye.
Ah, poa.
Bibi hapa. Acha niende kama
Mama.
Itabidi nitafute msichana mama wana kusaidia.
Msichana?
Eh.
Nganda kutoka mwale hemsa.
Ah. Mama sio. Nataka kuoa mama.
Wakutana tema vitakuzi, tema vitakuzi.
Hawa nakusaidia kulima vitu kama hivi. Mimi niende mjini nitafute pesa.
Haya.
Sio maisha yenyewe mjini ni magumu mama.
Lakini vikara na kutengeza ikazi. Kaka wewe ni mama kazidoni kupata siku dahuri. Hiyo zagura kazi zako chao kaha kwako ha.
Sawa, lakini nilikuwa nakuelezea mamangu.
Haya ni sawa.
Maisha wenyewe unaona venye mimi nenda zangu mjini kutafuta kazi huko, lakini ndio nimekuachia mtu ambaye anaweza kuwa anakusaidia saidia.
Bora urehe mtu ambaye naye funda gura jembe hosini furime lolo yo ya kwanza kuna zagura nyingine.
Sawa mamangu. Mimi nataka kutafuta msichana mzuri, mchapa kazi kama wewe mamangu.
Haya. Mtu mkaha kama ale. Mwenye besi jarirwe mkaha ndo baba yake ni yese.
Mimi kuachia msichana mzuri kama wewe. Napenda kufanya kazi, sitaki msichana tayari mjini. Nataka msichana wa kufanya kazi kama wewe. Hapo mamangu, leo je, utakula nini leo jioni?
Kwamba mambo ngoni za kumola kumundani. Ah. Oh. Yaani vino be unahenza unaenda kurona toka. Nina tauri ni maleki gonye male male mchunga beha.
Ah, mama, mboga gani hizo?
Inabona kala kuria mchunga we. Ta kila siku bona hanza shakala kwenda.
Hizo ni mboga za zamani mama.
Bona hanza vizo na kahana.
Kuna kuku wale, kuku utachinja kuku.
Unda mugule ko kwa bona kupa kwangu hora. Ah.
Wewe ni kwa mamangu.
Ah ah.
Nini mbaya Sofia? Nini kuna nini? Mbona? Unisulia mamangu ujue. Mama tulia.
Steno.
Steno?
Nimemwona Steno.
Steno mdogo wangu mimi.
Steno mdogo wako. Nimemwona ameshikana na kazi. Dadake Kaseni.
Uzamona hiwa.
Nimemwona kuja. Anakuja huko nyumbani kwenu.
Kunishtua mwana we.
Steno alikufa, Steno alikufa mdogo wangu, Steno alikufa, umemwona vipi Steno?
Nimemwona Steno kwa macho yangu mawili. Anakuja huko nyumbani kwenu.
Kama vitu vya kujipaka umeanza kukuna wewe.
Ha.
Sijapenda kabisa utakunulia mamangu sababu
Nimemwona Steno.
acha kutuchanganya. Steno si alikufa, Steno si alikufa, Steno.
Anakuja huko nyumbani kwenu. Kama hamwamini twendeni huko kwenu. Mtaenda kumuona Steno huko kwenu.
Kutuchanganya bwana. Steno.
Amekuja na kazi.
Inawezekana vipi Steno? Pita mbele twende, pita mbele twende.
Mimi sitapita mbele.
Ankafuenda kufulo hera hozo monera.
Sitapita mbele, twendeni huko.
Nimbe baba.
Kweli? Mama. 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 Sisi. Mama.
Inawezekana vipi mamangu? Mbona sielewi, nashindwa kuelewa kabisa. Mdogo wangu.
Kaa hapa na wasubiri. Kuna mradi wewe. Ah. Ah.
Gonga mpaka utosi. Sasa umeenda. Ah, ndio umeenda shambani. Sasa niwasubiri.
Mama!
Mama! Mama! Mama! Mama! Oh, msitu umemfanya nini mama? Mama!
Kutoka kwa mamangu, niachie mamangu.
Mama! Mama! Msitu umemfanya nini mama?
Oh, niachie mamangu.
Mama! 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 Msitu umemfanya nini mama msitu? Basi lete maji huko. Mama!
Majirani!
Mama!
Majirani!
Mama! Mama amka mama! Mama! Mama amka mama! Mwana msitu nimekuja mama amka. Mama! Msitu! Mama!
Mambo.
Poa vipi?
Poa.
Karibu.
Asante.
Umeadimika kweli.
Nipo.
Ama ukulima ndio ulikupoteza?
Unajua tena.
Ah, karibu basi.
Asante. Nilikuwa namuulizia kazi, sijui amefika.
Kazo hapana, hajafika. Lakini si ni bora ungeongea naye kwa simu.
Nimtafuta kwa simu lakini alikuwa hapatikana. Mwisho alikuwa ndani ya gari. Sasa nikaona alikuwa amefika.
Basi huenda ikawa simu yake imeisha moto, alafu kitu kingine anaweza kuwa yuko kwa njia. Hapo unajua kijiji kinetwork. Kwa hivyo huenda akawa yuko katikati hivyo hapo network inakata, lakini wewe karibu tu.
Akija utampa taarifa kama nilikuwa namtafuta, maana mimi na kazi nimeacha huko nyumbani na ninawaia.
Basi hata maji pia ukunywe.
Asante.
Eh. Sawa.
Haya.
Sawa, wewe msalimie ndugu. Sawa.
Haya.
Vipi? Unataka kuniangusha ili iweje?
Kumbe Salma basi. Tena kuonoka na hata siamini macho yangu.
Umeona nini?
Nimemuona Stena.
Tena
Stena. Tena cha ajabu nimemwona akiwa na kanzu.
kazi rafiki yangu.
Ndugu yake kasema mimi hata hapa sikaa.
Basi huko tafuta na
Sasa uko ndapi ndio ulikuwa?
wewe, sitaenda kule, maana mimi kuna sana sana mbele nenda kule.
Hivi kuku rafiki yako wapi?
Wewe twende, wewe twende huko.
Jamani, yaani kitu uandike kwa kitabu alafu baadaye sijui aseme sijui oh, piga picha utumane. Ah, jamani, huu mtandao huu unaona utatumaliza. Hii baridi leo haitulii, hujulikani hata wajua kupiga ngapi. Iko sawa sawa kabisa. Sasa
Kaka.
ah, dada huyu bwana, habari yako?
Nzuri kweli.
Nashukuru bwana.
Sema siku.
Kwema. Ah, unajua kubaki shule Yaani kiukweli, yani si mwenyewe upigi mpaka mtu akutafute, lakini ya heri umfika salama.
Kwema.
Huku tumechoka na kilimo, vumbi ndio hivyo.
Poleni.
Kwanza nikupokea bwana. Wewe chukua kiti kwanza. Pumzike pumzike hapa. Acha nikuwekee mzigo ndani.
Hapa kijijini bana. Umebadilika.
Bwana, sisi tumelima huku kwetu. Na tumelima sana kwa sababu ukiangalia hata vile mahindi mengine bado ni machanga, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu anasaidia.
No.
Kabla hujapumzika kwanza nikupatie salamu zako. Kuna kunulia rafiki yako yule Salma, yule cheupe yule ambaye mlisoma nyote.
Nafahamu.
Yeye bana amfika hapa akakulizia. Anasema mliongea huko ukisema unakuja, lakini mawasiliano yamekata kwa gari. Sasa akanihimiza kama utafika basi usikose kufika kwake.
Sawa, nitaenda baadaye.
Okay, sawa. Sasa mimi acha niweke kitabu kwa sababu nilikuwa nafanya kazi za wanavijiji hapa. Nataka nizitumane huko. Unajua nyinyi mnasoma mleta mambo ambayo hatuyaelewi. Sasa mimi acha ningeenda nikutengenezee kitu kidogo kakuchoma choma tumbo. Halafu utashukisha na vile ambavyo nilikuwa nimetayarisha tayari.
Sawa kaka, juu niko na njaa.
Sawa, usijali. Hiyo nje ni sasa hivi.
Sawa.
Yaani nakutengenezea tiba halisi. Hapa umeingia katika hekalu la mpishi, utakula paka utaacha.
Nakuaminia mimi kaka. Wamekula hapa, wakaangusha angusha sima, wamepata mahindi mengi sana ndo. Maana naona anatupa tupa sima. Kijijini bana. Kumebadilika. Sasa kumekuwa na baridi hivi. Sana.
Setu. Vipi bro? Fresh. Mbona una maji ya miguu nyumba?
Hivi wewe kweli?
Mbona unafanya nicheke? Kwa nini nimebadilika au?
Unajua nini? Mdogo wangu tuseme nimjua mimi alifariki.
Fariki?
Tena baharini.
Unajaribu kumaanisha nini mzee?
Najua hunielewi.
Sasa nitakuelewaje yani? Unajua unanichanganya.
Pia mwenyewe nachanganyikiwa, lakini mdogo wangu nimjua mimi alikufa baharini miezi 6 iliyopita na alikufa kwenye mikono yangu.
Msitu. Inawezekana inawezekaje yani mtu afe alafu msitu bana. Hebu punguza bangi zako bana. Kwa hiyo mimi mdogo wako nilikufa. Ama unajaribu kumaanisha nini hapa?
Najua hunielewi, hata kaburi lako bado liko halijamaliza, yaani hiyo unajua nachanganyikiwa, unajua nachanganyikiwa sana. Mdogo wangu nimjua mimi alikufa.
Sikia nikwambie, sio hata sikuelewi, hata mtu mwingine tena hawezi kuelewa kwa maneno yenyewe unaongea. Unaelewa? Kwa sababu haiwezi ati nilikufa alafu niko hapa naongea na wewe tena nilikufa. Inaingia akilini kweli? Bangi zako zinakoroga mkubwa wangu. Sikia nikwambie. Wewe ndio wa kwanza kuliona jua, lakini mienendo yako utapotea. Nakwambia utapotea. Akili ni nywele. Usijifugie tu.
Yaani saa hii nikachukue mkonjo pale, niende baharini kule nikatafuta hata kama ni wawili ama watatu. Maanake amekuja leo basi apikiwe tena mchunga, ataona ni kugumu. Hussein huyu.
Niambie bana.
Safi sana vipi?
Fresh sana.
Karibu, nakaa kuchoka kweli.
Kweli.
Hebu keti hapo. Haya. Uchovu ni uchovu wa nini tena?
Panlipo yani. Nilizunguka tu.
Kichwa chazunguka zungulu zungulu, sasa ndo nini? Yaani hebu unajua kama umechoka bwana ama umefukuzwa mbio huko?
Afadhali hata ningefukuzwa. Yaani nilichokiona bila hata kufukuzwa utakimbia tu mwenyewe.
Ah bwana. Maonyesho mengi kwetu, kwani mawimbi baharini yamezidi na kujua kuna tabia ya kuvua sana.
Afadhali mawimbi kuzidi tena. Yaani nilichokiona leo.
Haya basi mimi nisibahatishe nikakutoa mudi, wewe niambie umeona nini? Hivyo tu.
Kadzo amefika kwa.
Kabla ashafika hapa ni muda mpaka ametoka.
Ni vizuri kama amefika. Wajua nimeshangaa sana. Nimemwona Kadzo na akiwa na Steno.
Kadzo huyu dadangu mimi umemwona na Steno. Kadzo ni sawa, lakini huyu Steno inakuwaje kuwaje yani?
Sasa ndio maana yake nimetanguliza na kuwa kichwa cha nizunguka.
Ama ni Steno mwingine?
Mimi mwenyewe sielewi. Yaani nimemwona Steno huyu huyu ndugu yake msitu mwenye tulimzika miezi 6 iliyopita.
Sasa nikwambie, badala ya kuvuta wewe umechemsha. Baba, mtu aliyekufa miezi 6 utamwonaje akiwa hai? Eh?
Kwa hiyo uniamini.
Hata kipofu akakuamini kwanza, haizi kukuamini kwa sababu kuhusu Steno tu yuko hai sijui nini, hapana kitu kama hicho.
Sawa, kama uniamini hakuna shida. Lakini nataka ujue hivi, yani ukumbuke kuwa lisemwalo lipo.
Sasa ndio umeenda.
Mimi nimekufikishia ujumbe na hutaki kuniamini.
Ah bwana, ujumbe wako bado. Na sawa. Huyu naye ujumbe wake uko na utata utata. Steno, Kadzo. Hii kitu inakoroga. Itakuwaje mtu ambaye alikufa hiyo miezi hiyo bado awe yuko hai? Hapa kuna jambo hapa. Huyu kama hajachemsha hiyo mogokaa, basi afanya kuchemsha hilo bangi lao. Manake mtu kabla aende baharini huwa anavuta madude. Anaweza kuwa amechemsha bangi kweli. Lakini acha nije nimuulize Kadzo kama amekutana na nani huko. Nadhani itasaidia. Sasa nafanya nini? Hebu ngoja jaribu kumpigia. Hajashika simu, ni kana kwamba yuko karibu kukuja.
Ah, Salma.
Wewe simama hapo mwanzo.
Mbona simame?
Wewe simama hapo mwanzo.
Kuna nini Salma?
Mwanzo tu usinitaje mimi. Msikia umekuja na Steno wewe.
Salma, nimekuja na Steno. Kuna nani?
Na Steno tulimzika miezi 6 iliyopita. Ulivyokuwa wewe huku shule alikuwa hakuna Steno. Ulivyokuja umerudi na Steno. Wewe umerudi na mzimu. Sijakuwa ni mzimu umeniletea mzimu hapa nyumbani kwangu.
Mzima wapi? Salma, si nimekuja peke yangu mimi.
Wewe usinitaje wewe, usinitaje wewe.
Salma.
Wewe soma hapo wewe.
Si umeniagizia ama?
Mimi nimeagizia kazi, sijaagizia mzimu.
Unamaanisha nini?
Usilete mzimu ama baki hapo nyumbani kwangu. Ama umependa hapo nyumbani kwangu.
Kwa hivyo mimi ni mzimu Salma.
Wewe baki hapo, usiniite.
Salma.
Wewe usiniite wewe, baki hapo.
Sasa unaenda wapi huko?
Sasa basi na sitaki wewe.
Kwa hivyo unanikimbia.
Wewe baki huko wewe.
Salma jamani. Hivi mimi kazi, mimi nimekosa nini? Na huyu Steno